Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafi alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia kutupa afya tukamka salama na amani. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala azijaze kheri nyoyo zetu, atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Leo nimeamua kuja kwenye kitabu chetu hichi Almusabbiati Tuhfatul Abrar. Nitakusomeni hadithi moja ambayo ina mafunzo makubwa sana ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha nayo. Na darasa hizi nakuhusia Muislamu usisahau kufuatilia kila wakati na kila sehemu na kila muda, kwa sababu kuna faida nyingi sana ambazo tunazitoa ili watu wote wapate faida. Hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini ili kila faida ninayotuma basi uwe wa kwanza kuipata. Kitabu ni hichi hapa, Kitabu Almusabbiati Tuhfatul Abrar. Mimi hizi faida zote nazitoa kwenye hichi kitabu, na ndio maana nikaamua nikupe wewe ndugu yangu Muislamu. Leo nitasoma faida inayopatikana katika Suratul Waqi'a, idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba. Sura hii qala Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi imesema Ibn Mas'ud, Mwenyezi Mungu amuiradhi huyu, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, man qaraa suratul waqi'a kullu lailatan lam tusibhu faqata abadan. Mtume anasema mtu yeyote atakayesoma suratul Waqi'a kila siku wakati wa usiku unapotaka kulala ukasoma idha waqa'atil waqi'a, Mtume anasema mtu huyo hatopata ufukara milele. Man qaraa suratul waqi'a kullu lailatan lam tusibhu faqatan, mtu atakayesoma suratul Waqi'a kila siku wakati wa usiku basi hatopata ufukara milele. Suratul Waqi'a ni sura ya utajiri. Na pia Mtume anasema waman qara'aha kulla ghadatin, na mtu yoyote atakayesoma suratul Waqi'a kila siku wakati wa asubuhi basi lam yatakhawafu alfaqra abadan, hataogopa kupata ufukara milele. Ukisoma suratul Waqi'a wakati wa usiku unapotaka kulala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatokupa ufukara, atakupa utajiri. Na ukisoma suratul Waqi'a kila siku wakati wa asubuhi, basi Mtume anasema hutaogopa ufukara isipokuwa Allah atakupa utajiri. Hiyo ni hadithi ya kwanza ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini hadithi ya pili, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man qaraa suratul Waqi'a kulla lailatin lam tusibhu faqatan, mwenye kusoma suratul Waqi'a kila siku wakati wa usiku, basi mtu huyo hatopatwa na ufukara. Waman qaraa, anasema wa suratul Waqi'a suratul ghina, na hii suratul Waqi'a ndiyo sura ya utajiri. Ukidumu nayo kusoma hii kila siku usiku na asubuhi, basi utapata utajiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akatwambia faqra'uha, jitahidini kuisoma suratul Waqi'a, lakini si kusoma nyie tu, waallimuha auladakum, na kisha wafundisheni watoto wenu. Suratul Waqi'a jitahidini kuisoma, kisha wafundisheni watoto wenu. Mwenyezi Mungu atakupeni utajiri na watoto wenu, kizazi chenu kitakuwa ni kizazi kinachojiweza kwenye kipato. Lakini hadithi ya mwisho, wa akhraja al-Firdausi an Fatima radhiyallahu ta'ala anha an an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, Bwana Mtume anasema qari'ul hadida, mtu mwenye kusoma suratul Hadid, wa idha waqa'ati, na mtu atakayesoma suratul Waqa'ati, warrahman, na suratul Rahman. Sura tatu hizi mtu ukizisoma, Mtume anasema yudaa fi malakuti samawati wal ardh wa sakinal firdausi. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawatuma malaika wakuite kwa sauti ya juu katika arshi ya Allah. Fi malakuti, katika ufalme wa Allah siku ya Kiyama, basi sauti yako itasikika, inaitwa ya fulani ya fulani katika arshi ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Ukisoma sura tatu hizi, Waqia, Rahman na Suratul Hadid, sura tatu hizi ukizisoma wakati wowote, muda wowote, basi yudaa fi malakuti inda Allah, siku ya Kiyama watakuita malaika katika malakuti, katika utawala wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya fulan ya fulan ya fulan. Ukisoma sura hizi tatu, Suratul Waqia. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sura hizi tuwe ni wenye kuzisoma kila siku wakati wa usiku na wakati wa asubuhi. Mwenyezi Mungu atakuepusha na ufukara na atakupa utajiri kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usisahau kufuatilia darasa zangu, usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu.